Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi chako kipendacho UpeoWaAsubuhi katika kitengo cha afya na ustawi. Ungana nami na mgeni wetu ambaye si mwingine ni Sister Farida ambaye anaongelea masuala ya afya ya akili. Kwa lugha ya Kimombo tunasema ni mental health. Na bila kupoteza wakati tuelekee kwake. Naam, karibu sana Sister Farida katika studio zetu za Mahditv.
Shukrani.
Karibu sana, jihisi kama uko nyumbani. Naam, leo tulikuwa tunaongelea kuhusiana na, kwa kizungu wanasema preventions za mental health. Kwa Kiswahili tutasema ni kwamba ni kama vizuizi, kitu ambacho kinaweza kuzuia ili usiweze, ili kujitoa katika masuala ya afya ya akili. Ndo tukaja kusema ni vipi watu wanaweza kulinda afya yao ya akili. Naam.
Vizuizi ama unavyoita prevention. Kwanza kabisa hatuwezi kuavoid, hatuwezi kuishi bila kupitia ni changamoto ya mawazo, msongamano wa mawazo.
Ndiyo. Naam.
Lakini kitu cha kwanza kulingana na prevention, tukiweza kuongeza tawakal kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Imani ikiongezeka, kuamini Mwenyezi Mungu ni moja, na sio kwa sababu sisi ni Waislamu.
Naam.
Hii ni mtu hata kama sio Muislamu, bora anaamini kuna Mwenyezi Mungu. Tofauti huwa kama mtu haamini kuna Mwenyezi Mungu, pale inakuwa kidogo na uzito na inabidi utafute ni kitu gani, na bado ni Mwenyezi Mungu, lakini itakuwa ni ishara anatumia kusema imani yake iko kule.
Ndiyo.
Lakini sasa kuangalia wale ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu, kuongeza imani kwa Mwenyezi Mungu inaongeza foundation ama tuseme ni ile inaitwa resistance.
Ndiyo.
Kama vile yule cactus inaomea kwenye desert, maua inayomea jangwani kule desert, cactus.
Yale ya nchi kavu sana sana pale pakavu.
Ehe, inajulikana inapokuwa nchi kavu. Inajulikana kama inakaa muda mrefu sana bila maji, like maisha yake ina survive kwa sababu ya resilience.
Ndiyo.
Hiyo resilience kwa binadamu tunaweza tukaijenga. Tunayo jinsi ya kuijenga ni kuweka ama kuongeza rutuba, foundation ya imani kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
So mbali na hiyo, unajua saikolojia imeomba heavily kutoka kwa dini, lakini haisemi tumeomba hii katika kwa Islamu. Inasema secular, inaongelea secular, haihitaji pia Mwenyezi Mungu, inatafuta tu spirituality, religiosity. So ni Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Hii ikiongezeka inamaanisha unaweza ukajenga hali yako kukitokea changamoto ambayo huwezi kuavoid. Ukishakuwa na imani ama ukishaongeza takwa, yani imani yako kwa Mwenyezi Mungu, foundation inakuwa kidogo strong.
Ndiyo, ndiyo.
Vitu vingine kuangalia sasa ni kuangalia mimi mawazo yangu, mimi nina sasa, unajua ni kama unakuwa kama ule tunaita, so unajua wale polisi wanaohusikana na mambo ya kuchunguza vitu CID.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
So tunakuwa sisi wenyewe tuchunguze mawazo yetu iko vipi, kwa sababu mawazo iko na hali ama tuite rutuba ama sijui tuite afya fulani.
Ndiyo.
Naweza kuwa mtu wa kufikiria, lakini mwepesi kufikiria vibaya kwa wengine, mwepesi kulaumu, mwepesi kutukana, mwepesi kuona ubaya wa so hukumu,
Ndiyo. Kama vile kusema kuwa judgmental vile.
judgmental. In fact, hii judgmental sasa ni kama kumhukumu binadamu mwingine bila kumwelewa anatokea hapa mahisia yake, ama kujaribu dini inakwambia mpe mtu sababu 70 kabla hujamhukumu.
Ndiyo, ndiyo.
Yani ni kama kujenga mawazo yako na hali yako ya afya kusudi usiwe wa kwanza ama ukuwe mbioni wa kupokea vitu kwa ubaya.
Naam.
So ukiweza kuwa mwenyewe unafanya utafiti na mawazo yako, ukamfikiria mtu kwa vibaya, pale pale jiambie labda huenda ikawa, pengine, labda leo unampatia zile vijisababu zao kama hata sio 70, 5 hata 10 ikifika umejaribu.
Ndiyo.
Polepole enda ukiongeza, lakini wahi kupunguza hizi judgment kwa watu. Kidogo itakupunguza pia mauchungu kama kuna wivu. Kuna vitu ambazo itapunguza hali yako yenyewe itaanza kuzoea kwanza kufikirilia watu positive.
Ndiyo, ndiyo.
So kama mawazo ikiwa ni positive, inamaanisha unajiendekeza na kujijenga kwa more positive. Hiyo ina prevent. Utakuwa automatic hata ukipata changamoto unaona leo nimepatikana ama siwezi ama inatokea hivi, lakini unaanza kuangalia Imetokea hivi, bora imekuwa hivi, haijakuwa worse, haijakuwa mbaya zaidi, ama haijakuwa kitu ambayo ingenidhuru zaidi, ama imeniokoa pande huu, pande huu ndio imeni affect. Sasa unaona the positive side ya kila situation. So ni more ni kuangalia, kupick hizo mawazo, especially zile intrusive ambazo zinajileta zenyewe, because tuna mazoea tangu kuzaliwa kwetu, kuna jinsi ambavyo sisi hufikiria, jinsi ambavyo sisi huongea. Zingine sisi huongea bila kufikiria, ama naongea kwa ku accuse maneno. Mtu akisema kitu ni wewe, labda wewe hukufanya, inaenda wewe ndio una makosa, then naona makosa ya wengine, sio ni yangu. Naweza kuanza na zangu, nijirekebisha mimi mwenyewe. Hizo ni preventions aina zao, but ziko baadhi.
Na kuhusiana na masuala kama kwa kile kipindi kilichopita tuliongelea kuhusiana na kujithamini, masuala na self esteem. Je, inaweza kuwa mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza kuzuia mtu kuwa na afya ya akili?
Right. Ziko kadhaa, hizo ni skills. Skills ambazo unazijenga kujipa hiyo foundation ikue thabiti ama iko imara. So ukijenga vitu kama self esteem, ukijenga vitu kama self confidence, ukiongeza self compassion, ukiwa na empathy, empathy ni ile huruma. Unajua kuna sympathy, huruma na kuonea huruma, umepata msiba, poleni. Hey, najua hata mimi nimepoteza mtu wangu pia, mimi naisikia kama vile wewe tunaweza tukalia pia pamoja, hiyo ni sympathy. Empathy iko juu zaidi. Empathy ninahisi unavyofeel, najaribu kukuelewa mpaka naweza nikaiona hiyo, kama naweza nikajiweka kwa sehemu ulioko wakati huo nikuelewe na nijaribu kuku encourage, yani kukusaidia ama tuone tutasaidiana vipi ama tutajitoa kwenye hali vipi. Empathy. So nikijenga vitu kama empathy, hizo ni skills. Skills ziko nyingi. Skills gani za kujenga ndio inifanye nikuwe na nguvu in terms of kulindana na hali ya afya? Na counseling mara nyingi ndio ina deal na mambo ya kujenga skills. Inataka kuona hapa weakness iko wapi, una weakness pande gani, kwa nini hii skills hautumii? Unaweza ukaitafuta uanze kupractice. So unaipractice kwenye session, unaenda unajaribisha. Unajua counseling huwa ni kila wiki. Ukirudi ulijaribu, uliweza, kama hukuweza tunaweza kujaribisha hapa hivyo. So hiyo practice mtu mwenyewe anaweza kujifundisha nyumbani. Kama hujawahi kuisikia ama hujui inaenda vipi, inakuwa ngumu, lakini siku hizi kuna kwenye mitandao, YouTube, Instagram, hizi ma social media pages, kuliko kwetu kwenda kuangalia vitu vya kufurahisha na vitu vya maisha, tafuta vitu za kujenga. Na kujenga nini? Kama una watoto, nini naweza kuwajenga? Kuna games za kuwa ya kuwajenga. Mimi kuna vitu za kujifunza, hata kuongea, communication ni skill, imagine. So tunavyoongeleshana tunaelewana vipi? Saa ingine inaweza kuwa tunaongea lakini mimi sisikii.
Ndio.
Mimi nataka tu nikujibu kwa sababu wewe umeuliza, lengo langu ni kujibu. Sijakusikia unauliza nini ama lengo lako ilikuwa ni nini. Naweza kuongeza hisia kwenye hizi communications. Inaongeza uzito communication. Inapunguza vitu kama vita, kudhaniana vibaya, judgments inapunguka sana.
Aha. Na kuhusiana swala la umeongelea kuhusiana na weaknesses na strength. Kuna mtu labda weakness yake inaweza mfanya akarudi chini. Na kuna mtu strength yake pia mwingine inaweza mfanya akarudi chini, kwa sababu sio kila kitu kinakuwa sawia kwa watu wote. Unaweza lizungumzia vipi swala la weaknesses na hiyo strength?
Weaknesses and strength, kila binadamu ako na their strengths and weaknesses. Ni kama Mwenyezi Mungu alituumba tumekuja na some tools za maisha. So mtoto katika hali ya maisha ile kuzuiliwa, kukatazwa shule, maisha, watu inapunguza ama inavunja strengths zetu. Then unaweza pata unajenga weaknesses kwa hali ya maisha ama tu kwa familia ama kuzaliwa nayo, sengine ni hulka unarithi. But binadamu huwezi kuwa siku zote uko na strengths na huwezi pia siku zote uko na weaknesses. Lazima kuna ka strength mahali, lazima kuna weakness mahali. Maisha ni kubalance. Ukiweza kubalance ndio unaita mental health, hali ya afya kunawiri. Kama niko na weaknesses naweza improve, naweza kuijenga vipi? Kama nina weakness naweza kuibadilisha ikawa strength, kwa sababu kuna uwezekano. Mfano kama niko na weakness, mimi si mtu wa kukeep time. Najua kabisa mi huchelewa. That's my weakness. Can I work kuimprove nianze kuja mapema? Itabidi nianze kusacrifice, labda niamke mapema ama nimalize kazi zangu mapema ama nitoke mapema ama nitumie kama ni gari basi nitumie pikipiki. Yaani mi nitaka kuimprove time yangu kivipi? So isini cost tena na pesa because inamaanisha Itaniumiza mpande fulani. So kama nataka kuimprove, naweza amka tu mapema kidogo zaidi. Naweza nika improve your weakness ikawa strength, sana nikakuwa good timekeeper. So utasema, "Wewe unajua kuweka time, mashallah wewe," but hujui nime struggle vipi kitambo. So unaona sasa nime change that weakness ikawa strength. So sijapigwa muhuri maisha yangu, my weakness ni kuwa mtu wa kuchelewa, naweza nikabadilisha. Kunayo hope.
Aha. Kwa hivyo unasema mtu aangalie sana weakness zake, na ni muhimu ni yeye mtu kuweza kujisoma na kujitathmini, kujua hali halisia ya upande wake. Na hapo itakuwa rahisi yeye kuweza kufikia malengo yake ya juu, ama pia kuweza kuzuia ama pia kucontrol hali yake ya afya ya akili, sio?
Hiyo inamaanisha unafanya utafiti we mwenyewe, unajiangalia weakness yako iko wapi. Mara nyingine dunia huwa inakupa hizo feedback. So mtu atakwambia, "Wewe shida yako, tabia yako ni kuchelewa." Okay, anakuambia kwa kukuhukumu na kukufanya ufeel kama self esteem ishuke. Kama anakupenda atakuelesha kwamba, "Unajua kile ukija kuna wakati wewe huchelewa, nimeanza kuwa ni mara nyingi. Kuna uwezekano unaweza ukaongeza ukaimprove time yako, maanake ukikuja kuchelewa kazi inasimama ama hii." So dunia inategemea vile inakupa feedback na wewe inategemea unavyoipokea. So ukiambiwa kama vile wewe tabia yako ni kuchelewa kila mara, utazidi kuchelewa ama utakasirika ukatae kuimprove. Ndio akikwambia kwa uzuri na way that iko na empathy, unaweza jijenga useme, "Ah, nimekusikia kweli, sasa nimeelewa. Kumbe wengine wanaumia kwa sababu ama mimi na kazi na nitafanya bidii nianze." So unaona pia unajihurumia na umekubali hiyo mashtaka ama malalamishi. So dunia ikikupa feedback unaichukulia vipi? Nita improve ama nitabakia vile vile kwa hasira ama kwa sababu tu sitaki? Na kuna sababu kwa nini sitaki. Because kuna venye pia mimi inani affect, eh?
Ndio. Naam, shukran Dr. Shukran, kunradhi kwa hilo Sister Farida, nilikuwa nimeenda tena kusema dokta, lakini ni Sister Farida. Na mkurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kufaidika na machache ambayo Sister Farida ameweza kuyaelezea kuhusiana na kuzuia. Kuna vitu ambavyo unaweza kuzuia ili usiweze kupatikana katika hali hiyo ya utata ya masuala ya afya ya akili. Naam, kama utaturuhusu tuweze kupata tama la maji, alafu tutakuja tuendelee na awamu ya pili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi UpeoWaAsubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Na vile vile tulivyokuwa tunaendelea kuzungumza tukiwa na Sister Farida, alikuwa anatuelezea kuhusiana na vipi unaweza kuzuia ukipatikana na changamoto za afya ya akili. Na katika hii awamu ya pili tunataka kuangazia tiba, kwa sababu kutokana na kuzuia kwake pia kuna tiba yake. So tunataka kufahamu zaidi ili kuweza kufanikisha suala hili. Na mkurudi kwako Sister Farida, karibu tena katika awamu ya pili. Na tukiendelea, ilikuwa tunataka kuangazia suala la tiba za afya ya akili zinazotokana na vile vizuizi ulivyotuambia. Kutokana na kile kizuizi ambao ni prevention, tunapata tiba yake pia zaidi.
Tiba zipo. Kusema kuna matumaini ikitokea kweli changamoto ambazo zipo kwenye maisha, hata sasa hivi watazamaji wanaosikiza, lazima kuna changamoto wanapitia. Lazima kuna ambazo washatatua, kuna ambazo zingine imewafika mahali wameshindwa kutatua, yani imewafikia mahali hawajui la kufanya. Lakini tiba zipo. Mimi nimejaribu kutatua changamoto kadhaa katika maisha, imenilemea, nimesema tawakal ala Allah, mwachie Mwenyezi Mungu. Nimejaribu lakini nimefikia mahali natafuta ni usaidizi wa ziada, kwa sababu ndio nimetawakal ala Allah. Kwa Waislamu mara nyingi kunaweza sema pia ukitumia mifano za maimamu alayhi salam, unapata mifano zao ni tiba nzuri, kwa sababu kuna changamoto wanazopitia ukifikiria na ukijiweka hiyo empathy kwa viatu vao, kama wewe ni uko kwa hiyo maisha yao, ungefanya vipi, ungeistahimili vipi, ama ungepitia nini? Inakupa imani na mali upo unakuwa na subra zaidi, especially nikiongelea watu ambao wako na matatizo kama terminal illness, eh? So vitu ambazo hazina tiba, yani umefikia mahali sasa ni management tu inaangaliwa, kuangaliwa maisha iwe tu kupunguza mauchungu ama maumivu. Lakini ni mambo ya medical, ama kama ni mental illness vile utamanage.
But kulingana na zile tiba, umetawakal, umemwachia Mwenyezi Mungu, umeangalia maisha ya maimamu na bado una feel kama vile bado si feel kama nasaidika. Kuna uwezo kana naweza nikasaidika. Unaweza ukaenda kwa counselor, ukakaa naye mkawa na mazungumzo, inachukua lisaa tu kwa wiki. Kila wiki ukienda ukizungumzia, hakuna counselor ambaye atakwambia kuanzia leo tumeona uko unafuata ratiba hii, sheria hii, hii ndio guidebook ama ndio ishara ama ndio maisha tunakuonyesha, tunakuongozea njia usiwe na changamoto za mawazo.
Ndiyo.
Kila mtu anapitia changamoto kivyake kulingana na hali yake na maisha yake.
Ndiyo.
Ambaye ana suluhisho hilo ni mtu mwenyewe.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukiwa kwenye counseling session, ni wewe unatafuta vipi, unaona wazo gani ambazo unaona itanifaa mimi mwenyewe. So counselor anakusikiza kuona kama inaeleweka ama umejiwekea ni ile lengo la juu zaidi ambalo hautalifikia. Mfano unasema nataka niko hapa kutoka hapa kwenda kazini, mimi nafikiria nianze kutafuta baiskeli za changa nikanunua baiskeli. Lakini sasa umekaa hapo unasema mimi naona bora zaidi ni nitafute ndege ama helikopta ama nitafute gari hizi kubwa, manake watu wakiniona watanipisha. Unafikiria mbali na hujaanza na baiskeli. Kwanza una uwezo wa kuanza kununua baiskeli. Kuna njia gani ingine unaweza kujisupport ya maana? So ni kuuliza tu, unaiweza kweli? Kama unaweza, okay, tuone vipi unaweza. Si counselor anakuambia tafuta ndege, tafuta baiskeli, ni wewe unafikiria.
Ndiyo.
So counseling inasaidia kutafuta hizo tiba kulingana na changamoto. Kila mmoja changamoto yake ni inamuaffect kivyake, anaielewa. Umeenda kwa counselor, utasaidika kule. Kama ni mwenyewe unajitafutia kuangalia, unaweza kuangalia vipi unaweza ukarudi nyuma kuangalia kutafuta suluhisho. Mfano kama unaweza kupata, kama ni mtu amekorogana, kugomvi, kugombana, kuna suluhisho inaweza ikapatikana. Mnaweza mkakalishwa chini, mkajikalisha chini, mkaongeleshana kwa kuelewana, kwa kusikizana. Hizo skills ambazo nilikuwa naongelea kwenye counseling pia inafundishwa, unaweza ukajifunza mwenyewe, alafu ni ngumu zaidi ukijifanyia kibinafsi because labda hauna training ama huelewi ni skills gani, kwa sababu mtu huwezi kujikagua na hauoni upungufu kwa sehemu gani. Ndio maana nasema bora zaidi uone counselor.
Naam, na ukifika kuna ule upande wa kwamba kuna mtu hana ile nguvu ama hana ile tuseme confidence wazungu wanasema wanavyosema ya kwamba mimi nitaenda kwa mwanasaikolojia ambaye labda mimi nina swala fulani linanisumbua akili. Wako na ule uoga wa kwamba mimi nikienda kwa mtu fulani kwamba ninaweza kumwamini yule mtu.
Mara nyingi hutokana na stigma. Stigma tutasema ni aibu ama ni kusikia uoga, sijui nitaita vipi. Ni vile unaona watu watasemaje, watu wataniona vipi, nitaonekana kama ni kichaa, ni mwendawazimu.
Ndiyo. Ndiyo.
So hauendi kwa mwanasaikolojia. Lakini pale ndo kuna tiba. Sasa wewe utakaa tu ukikaa hapo ukikulika ndani kwa ndani, huambii watu, hakuna anayeelewa. Maanake tatizo la msongamano wa mawazo, unaweza ukawa umekaa na mtu na mnacheka na mtu hata asigusie, una struggle na kitu.
Ndiyo.
Kwenye ukikaa kuongelesha mwanasaikolojia, kuna uwezekano mwingi hata usipomwambia akaona ishara fulani na kuiulizia tu, kuanza kuchokora, kukagua nawe apate kujua hapa kuna tatizo, ungependa kuiongelea. Ukiwa tayari unaiongelea, kama haupo unaweza ukakaa nayo ni hivyo, but unaenda kumuona kwa ajili fulani. Ule ambaye anaweza kuwa anasikia aibu, inakuwa ngumu kumsaidia because usipoiongelea nani atajua? Mfano unaenda kumuona daktari, ile mfano nakupa kusema unaumwa na tumbo, alafu unamwangalia daktari, anasema umekuja kuniona tatizo liko wapi? Umenyamaza. Anakuuliza nitakusaidia vipi? Hata nikupeleka vipimo naanzia wapi? Mwili ni imejaa kila sehemu, kila moja na matiba yake, na kusaidia vipi? Afu utoke kwa daktari uende nyumbani, umesaidika au hujasaidika?
Afadhali kuenda kumwangalia daktari angalau utaweza kusaidika. Na tukimalizia na swali la mwisho, kuna mtu utakuta amefiliwa katika familia, amefiliwa, na kuna wengine wanasema ukilia ndo angalau ile kitu inaweza kupita, alafu utakuta kuna mwingine mwenye hajalia anaweza kutazama tu, yani ni kama hakuna kitu kimetokea. Yule mtu anaweza kushauriwa kivipi?
Kufiliwa inakuja na loss and grief. Loss, kupoteza mtu, grief ni kuhuzunika.
Ndiyo.
Kila mtu anapitia kulingana na historia ya kimaisha yake.
Naam.
Katika maisha yake Amewahi kupitia msiba fulani na alichukulia vipi msiba huu? Na nikiongelea msiba simaanishi kufiliwa na mtu kufariki wa karibu hata wa mbali, namaanisha hata kupoteza nyumba kwa mfano, hiyo ni loss.
Kweli.
Kupoteza mali, kupoteza hela ukiwa nayo for example, hiyo bado ni loss. Hii kupoteza, asili ya kupoteza inakuja na huzuni, na huzuni ni mzito kweli. Natural binadamu, ndio maana tuna machozi kwenye macho, yani ni ya kutoka kukihuzunika, ikikufikia kikomo ama kiwango fulani machozi itatoka. Kuna wale ambao hawalii, labda shock, labda walipopokea ujumbe, labda wakati bado haijarejista kwenye bongo mtu alifariki, ametuachaje ghafla, especially vifo vya ghafla. Ile kitambo mtu aikubali inachukuaga muda. Kuna watu inaweza wachukua hata miaka, lakini asipo deal nayo itakaa ikajituliza kwenye bongo kule nyuma, ikatulia tu imenyamaza, ukajiambia ah, ako strong, hata hajalia, mashallah. Labda jinsi anavyo hisia zake amezibana, amezifungia, ana bottle up tunasema, ndio inamfanya anaweza kucope. Kucope ni kumaanisha siku zisonge, lakini kumbuka itafika wakati ifike mwisho wake.
Ndiyo.
Sasa unafika tunaita tipping point ama breaking point, like umeshindwa kuvumilia, ni kama chupa ya maji, glasi ya maji umejaza umejaza, ikifika mwisho sasa ina overflow.
Ndio.
So akipata, kwa sababu msiba sio mara moja, itatokea msiba wa vitu kadhaa. Ikitokea nyingine itaamsha ile ya kitambo.
Ndio.
Hakulia kuli na hapa pia hali bado ameiweka. Huyo kuna uwezekano wa kwenda kokote. Haimaanishi ni ana nguvu ndio maana halii. Kuna kitu inamzuia ni nini? Okay, maybe labda culture hiyo sehemu watu hawalii. Ama sehemu kama mfano ukienda kwa community ya Waluhya, usipolia unaangalia kama vile wewe unachangia mtu kufariki, umeisababisha.
No.
So nature yao ni kulia, ni therapeutic inasaidia. Lakini kuna watu kulia inaangalia kama vile unalia kwa nini? Kuna dini za siku hizi ya Waislamu wengine wanasema hufai kulia, unamuumiza aliyefariki.
Kweli.
Wanazuia process ya grief. Kwa nini na sio dini? So una affect mtu kwa baadaye na baadaye. Baadaye inakuja inatoka, lakini inatoka na hasira ama inatoka na vitu vingine za madhara ama za kudhuru.
Je, hiyo katika hali hiyo ya changamoto hiyo huwa labda inaweza sababisha mtu kurukwa na akili?
Kuna uwezekano, lakini siwezi kusema kwa ukamili. Unajua tatizo ya science ama utafiti inaenda kulingana na pesa iliyotolewa kulipa fanya utafiti kitu fulani ni wakati wapi na pale. Unaweza kukuta kwenye utafiti utapata watu watakwambia iko watu ambao wamesema, but sijapata kusikia, sijapata kuona wala sijaiona correlation, but siwezi kusema kabisa inakataa, but hiyo ni mbali sana kufikia lazima kuna vitu zinachangia ndio ifikie kurukwa kwa akili. Kurukwa kwa akili, that's mental illness. Hiyo nayo ni topic nyingine, ni chapter nyingine ambayo ni pia ni kubwa sana. Labda inshallah siku nyingine ukaalikana psychiatrist waiongelee.
Naam, shukran sana Sister Farida kwa wakati wako wa kuweza kutuchambulia mawili matatu kuhusiana na tiba za changamoto zinazopatikana katika afya ya akili. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa kumshukuru Mungu na kumshukuru dada yetu Sister Farida ambaye ameweza kufika na kutuchambulia mawili matatu. Natumai umeweza kufahamu tiba aina mbalimbali na haswa inakugharimu wewe kuenda kuangalia mwanasaikolojia yoyote ili kuweza kuangalia afya yako ya akili, ima kuna mambo ambayo ama ni changamoto yoyote inayokutokezea katika maisha yako, ni vipi unaweza kuyatatua na ni kizuizi kipi ambacho unaweza kufanya ama kupata ili kuweza kuzuia changamoto ile isifike katika upeo ambao hauwezi kufikia. Bila kupoteza wakati, ningependa kukushukuru sana kuwa nasi na sina lingine la kusema isipokuwa kukuambia maasalam.